Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Kama nilivyokuambia hapo awali, Watanzania wote wapo Swahili Media wakiendelea kufurahia taarifa za uhakika za kimichezo. Basi ili tuendelee kuwa pamoja, ni kuombe tu subscribe, maana mimi bila nyie mimi si kitu. Leo Desemba 24, tunaelekea hivi mambo ya Christmas, lakini pia tunaelekea kufunga mwaka. Kwenye magazeti kuna taarifa mbalimbali ambazo zimeandikwa za kimichezo, lakini pia kubwa ni rekodi ambayo Yanga wanazidi kuiweka, lakini pia kichapo cha Simba walichokula huko Zimbabwe cha goli 1-0. Kwa upande wako nadhani Simba wanaweza wakatoboa. Watatoboa kweli mbele ya Platinum kutokana na jinsi ambavyo Platinum waliweza kuonyesha soka kwa siku ya jana. Bila kusahau pia taarifa mbalimbali za kimichezo hapa utakwenda kuzifahamu. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho tufahamu ni kitu gani haswa ambacho kimejiri. Nianze na gazeti la Mwanasport, juu kabisa limeandikwa tukutane da muone, Platinum 1 Simba 0. Lakini pia Yanga unbeaten, top 6 VPL tunaona Yanga akiwa anaongoza, Simba nafasi ya pili pointi 32, tatu Azam pointi 29, nne Biashara United pointi 26, Ruvu Shooting 5, Polisi Tanzania ya 6. Mechi 29 siku 286 bila kipigo. Saido Kaseke bado waendelea kuwakera. Hiyo Namungo inachapa tu naambiwa. Kimbau msikie mchumia tumbo. Trippier aponzwa na ishu za mikeka. Beki huyu wa Atletico de Madrid tunafahamu mambo yake ya kubeti sana, japo ni mchezaji noma mbaya. Dawa ya Pogba ni hii tu United. Gazeti la Mwananchi michezo, Mtiba Nzokiza ni balatu Yanga. Vinara ligi kuu Tanzania bara Yanga waendeleza kasi yao ya kusaka ubingwa baada ya kuwalaza EF mabao 3-0. Simba bado dakika 90 da wanaamini kwamba wao watakwenda kumaliza kazi huko kwa Mkapa Januari 4. Mambo hayo. Lakini pia gazeti la Habari Leo michezo, Messi avunja rekodi ya Pele, habari ukurasa wa 22. Azam yamleta Mkongoman, huyu ni Mkongoman balaa mpya na Mozizi. Simba yajeruhiwa Namungo safi, wakati Simba ikilala chali huko Zimbabwe dhidi ya Platinum. Kwa upande wa Namungo mambo safi. Serikali kushirikiana na TFF. Waziri wa Habari na Utamaduni, Sanaa na Michezo Innocent Bashungwa amesema kwamba serikali itashirikiana vilivyo na shirikisho la soka hapa nchini TFF. Yanga haina mbabe raundi ya kwanza. Yanga mpaka sasa raundi ya kwanza hakuna timu ambayo imeweza kumfunga, hivyo wanaendeleza ushindi. Lakini pia gazeti la Nipashe, Messi avunja rekodi ya Pele. Taarifa nyingine, Yanga habari nyingine bara baada ya kuendeleza rekodi yake. Lakini pia taarifa nyingine, Simba yajiweka mtegoni Afrika, yapoteza ugenini Zimbabwe kwa bao 1-0, huku Namungo ikitakata shirikisho. Tuliona Stephen Sey akiendeleza mambo. Gazeti la Jiji, Mtiba Nzokiza ni yule yule, Yanga ikichapa EF 3-0. Guardiola kumtimua Arteta ni makosa baada ya Arteta mambo kuwa mabaya. Lakini taarifa nyingine, kwa Mkapa hawatoki. Simba naona wanang'ang'ana kwamba uwanja wa Mkapa watu hawatatoka, watafia uwanjani. Tumeona huu msemo wa Haji Sunday Manara ambao kauweka tayari kauli mbiu ya kwa Mkapa kuelekea mchezo huo. Lakini pia Jamvi la Habari Sport, Yanga yakamilisha mzunguko wa kwanza bila kupoteza, yaicharaza 3-0 EF kwao. Taarifa nyingine, Simba ya banwa ugenini yapigwa 1-0. Dr. Abbas, tamasha la Serengeti Music Festival litakuwa na vitu vingi. Majira michezo, Arsenal ipo kwenye matatizo makubwa, hiyo ni kauli ya Arteta. Simba ya kwa kisiki kwa Platinum, Namungo ya wazibu wa Sudan yajipanga kwa dakika 90 ugenini. Yanga waendeleza rekodi VPL, JKT Tanzania wawapigisha kwata KMC. Habari za KMC sasa hivi mambo yamekuwa ni magumu. Uhuru michezo, Yanga utaipenda. Mambo hayo Yanga utaipenda. Simba yapigwa Namungo safi. Tamasha la Serengeti faida kibao. Na hayo ndiyo yaliyojiri kwenye michezo, kwenye magazeti ya siku ya leo. Lakini pia kwako unadhani Simba, naona magazeti yametoa taarifa kwamba Simba wanaamini kwamba kwa Mkapa watu hawatatoboa. Kwa upande wako unadhani safari ya Simba inaweza ikawa imeishia hapo au wataendeleza ushindi? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Jina langu naitwa Chicharito Jeyara na hii ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.